Ni katika viwanja vya Dole kwenye maonyesho ya Nane Nane, na hapa niko katika kituo cha Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Moja kwa moja nimefika kwa Bwana Shamba Koplo Hassan Abasi Ali kwenye sekta ya kilimo. Ataweza kutuelezea kwa kina kuhusiana na swala zima la kilimo la boga. Nikusihi tu mtazamaji uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Hassan Saidi wa Mshindo TV.
Kwa majina naitwa Hassan Abasi Ali, ni koplo wa JKU Dole, ni bwana shamba wa JKU Dole. Tupo katika maonesho ya Nane Nane, pia tuko vizuri, tunahitaji wananchi waje kutembelea, waje kuangalia mazao mbalimbali. Kuna mazao ya miboga, kuna mazao ya mchicha, pia kuna mazao ya mboga mboga jamii ya Chinese, kuna figili, kuna karoti, kuna spinachi, kuna biringani. Yaani kiufupi mboga mboga za aina zote zinapatikana hapa katika maonesho ya JKU Dole hapa Dole Nane Nane. Karibuni.
Sawa, tuje kwenye swala la kilimo cha boga.
Ndio.
Mwanzo wake unakuwa ukoje?
Ndio.
Mbegu zake ambazo zinapandwa au zinapaliliwa kwenye hilo boga.
Ndio.
Hebu tufafanulie kidogo kuanzia mwanzo mpaka boga linakamilika kuwa boga.
Ndio. Haya, kiufupi mbegu ya boga kwanza haina kazi sana wakati wa kuilima. Kiufupi unaandaa tu mazingira yako, aidha tuta lako, aidha unachimba mashimo yako, na pia unatia katika shina, aidha mfano unategemea kama utakuwa distance zako ziko mbalimbali, na maana unategemea na mbegu ngapi unatia. Mfano kama utakuwa unapanda sentimita, yani kama unapanda mita 1 hadi mita 1, ina maana utakuwa unatia mbegu chembe moja. Na pia baina tuta na tuta, yani tuta na tuta, yani row na row na shimo na shimo, pia unatakuwa kuna tofauti. Mfano kama mimi nitakuwa labda yangu mimi nimepanda nini mita moja, mita moja, lakini ina maana distance ya mstari na mstari ina maana pana mita hazipungui 10. Boga kuna aina mbili za maboga, ila wengi tumezoea aina moja tu ya maboga kwamba boga linapandwa chini. Lakini pia hapa katika Nane Nane JKU Dole tumeamua kuandaa program nyingine, kwa sababu maana mfano kama boga ukilipanda chini sehemu ambayo labda ina mashimo mashimo, utakuta maguruguru wengi, kwa maboga mengi huathirika na maguruguru kwamba hula yale maboga. Lakini hapa JKU kama JKU tumeamua kutengeneza mazingira ya kupanda maboga juu, inakaa juu na anapea huko huko juu, ili asiharibiwe na wadudu waharibifu wa jamii ya maguruguru.
Kila kitu kina faida na hasara. Hasara ikoje na faida yake ikoje?
Haya, mfano labda umepanda boga kipindi cha mvua. Ukipanda boga kipindi cha mvua halafu sehemu yako ya bonde maji yakiwa mengi, yale maboga huoza kupitia yale maji. Lakini ukiangalia season vizuri, pengine sehemu pengine labda hali ya hewa ya baridi baridi, basi hapo boga hustawi na pia hunenepa vizuri kama labda umelipanda chini. Ni boga lina faida nyingi sana. Kwanza kupitia kama chakula, pili boga hilo hilo husaidia choo. Mfano labda mtu ana choo kigumu, lakini ukila boga choo chako kinakuwa chepesi. Ni hivyo. Na pia mbegu za boga husaidia, mfano labda mtu labda ndo kwanza ajifungue maziwa pengine labda hayatoki, lakini ukila chembe za boga zinafanya yale maziwa yawe yanatoka kiurahisi.
Hali ya kibiashara ikoje kwa sasa hivi?
Ndio. Hali ya kibiashara kutokana na hali hapo mbele pana uchaguzi, lakini mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu bado tungali tuko salama na usalimini. Ni hivyo.
Sawa, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi.
Ndio.
Hali ya mazingira ya amani na utulivu ikoje kwa kipindi hichi ukitofautisha na kipindi cha nyuma?
Ndio. Unajua katika hali ya uchaguzi siingii sana, ila kiupande wangu tulivyokuwa zamani, yani huko miaka ya nyuma, uchaguzi ilikuwa muda kama huu, na maana hata kulima inakuwa anashindwa kutokana na vipi, anajua pengine nikilima mzigo wangu hawezi kwenda sokoni, kwa sababu anajua hata kwenda sokoni pengine watu sokoni watakuwa watu hawarandi hivi, yani watu hawarandi, kutakuwa kuna fujo. Lakini mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu, na pia nawaomba wananchi tuzidi kuwa watulivu kutokana na hali ya uchaguzi, ni kama jambo la kawaida. Sio tena ushauri kupiga kura pengine tena alafu tena ukakaa maskani. Mfano labda ushauri kupiga kura, rudi zako nyumbani, sikiliza uongozi wa serikali unasema vipi na nikapata na hajapata, kama hivyo. Tusiwe na ile jazba, tuchukulie mambo ya kawaida ili tuzidi kuendelea na shughuli zetu za kiuchumi. Tukasema tuvamie kama uchaguzi kama uchaguzi. Kwa hiyo ina maana sote tutapeleka kama ndio uchaguzi. Ina maana kuna baadhi ya mambo tutafeli. Mfano kama chakula kitakuwa ndani hamna, kwa sababu ina maana tutakuwa tunashindwa kulima, lakini tunafanya uchaguzi na pia tunafanya mambo yetu mengine pia, na kwa ile faida ipo ya kusema matunda na kuwepo.
Unawaambia nini au unawashauri nini juu ya matumizi ya boga?
Ndio. Mimi kiukweli na wanasihi sana wananchi wenzangu kwamba tusichoke kulima boga. Kwanza maana boga kama unaamua kulipanda leo, unajalia miezi mitatu, ina maana tayari chakula unacho. Kwa hiyo kuanzia miezi mitatu na pia kuna miezi miwili mfululizo ya kukaa kusubiria hilo boga hilo. Mfano labda pengine umekula boga leo, pengine labda kwa binafsi umeweka ndani, na maana leo umekula boga, unakaa siku tatu unakula tena boga. Kwa hiyo maboga yanastahimili muda mrefu kidogo kwa ajili ya chakula. Sio lazima umevuna boga leo kwamba siku ya pili tena kwamba yote yani yanatakiwa yaliwe. Unaweza ukaliweka ndani ukafanya mambo yako mengine, ukatumia chakula chengine, lile boga bado lina uwezo wa kusurvive, ukatumia siku nyingine ambayo ilikuwa pengine maisha kidogo yameyumba, unatumia lile boga kama akiba yako.
Sawa, asante sana, nikushukuru sana.
Haya, asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.